Na kamati ya uchaguzi wa vigezo sijui nini, si unajua kina mzee wa Kudere walivyo mambo yao, wakamnyoa mzee wangu.
Ndio. Eh. Eh. Eh, eh, eh.
Sasa mzee akaenda TFF akakata rufani, kamati ya rufani ya uchaguzi, sababu Simba hawana kamati ya rufani ya uchaguzi.
Tu.
Chaguzi.
Kakata kule, anakwambia rufaa imekaa siku 30 haijasikilizwa TFF.
Uko TFF huko. No.
Alafu inaonekana kama ilipotea design ile, kwa sababu alipigiwa baadaye, akapigiwa simu akaambiwa, "Naem, tuletee nakala, tuletee kopi."
Lete kopi.
No.
Wamechukua siku kuisikiliza.
30 kusikiliza rufaa yangu, wakati wale wagombea wengine ishafika siku 15 kwa ndani ya kampeni, unaona.
Ndio, ndio.
Lakini pia ilipofika siku ya 18 akanipigia simu Boniface Wambura, ananiambia nipeleke kopi ya rufaa. Sasa nikapelekaje kopi ya rufaa wakati rufaa yangu ipo? Kwa hiyo hapo nikaanza kuwa na wasiwasi, hii imepotea, imefanyaje? Ikawa wamenichanganya sana kwa kweli. Basi karibu nichukue kopi ya rufaa nikapeleka pale. Ina maana kama ningekuwa sina kopi ya rufaa, maanake rufaa yangu isingesikilizwa. Hata siku ya rufaa yenyewe nimeona juu ya meza pale palikuwa na kopi tu. Ile original ambayo nilileta mwanzo kabisa na dogo ni ilikuwa hakuna. Lakini pia hata siku ya kuhojiwa nimeingizwa peke yangu. Nifahamu, yani nimeingizwa peke yangu na sheria za mambo haya za kesi hata ikiwa mahakamani lazima awe mshtakiwa, mlalamikaji na mlalamikiwa pamoja na mahakama. Lakini nimeingia ndani kama ajieleze, tueleze unasemaje? Basi nikajieleza, akaambia nenda sasa nyumbani utapata majibu yako. Kweli niona kama sikutendewa haki kusema kweli.
Kwa mazingira yenyewe,
Nilitegemea mimi nitapewa nafasi ya kujieleza mbele ya kamati ya uchaguzi ya Simba kwamba hawa wamenikata sababu ambazo mimi sikubaliana nazo. Hata tumeshindana pale kwa hoja kati ya wao na mimi, lakini hilo halikufanyika. Imekuwa ni upande mmoja tu, na nimesikilizwa, sio kama vile labda nimetoa hoja au nini, sina au labda au kamati ya rufaa TFF labda imeniuliza. Hakuna swali lolote ambalo imeniuliza, ndio jieleze tu. Nilipomaliza kaambia nenda basi. Kwa hiyo hapo naona kwamba katika mazingira ile ya kesi kama kutendewa haki, na kama wao walijua mimi sina haki, wangefanya mapema tu basi akaisha. Kwa nini walichukua siku 30?
kwa hiyo mazingira yenyewe yamekufanya kwamba umeona kama mazingira yenyewe ya kesi yenyewe dhahiri shairi, kama unaona kama maamuzi walikuwa nayo mfukoni tayari,
Unaona? Of course, hicho ni ukweli tu, kwa sababu hata rufaa inapoteaje kwenye majengo ya TFF? Unaona, haiwezekani hicho kitu.
mpaka unaambiwa ulete.
Alafu kwa nini nisikilize peke yangu? Hiyo kesi aina gani? Hata kesi ya kuku hakuwepo mwizi na mwenye mali bwana. Ama huyu mwizi wangu kanibia kuku, hapa anajieleza. Sasa unakwenda peke yako tu hapa, kwani ndio hivyo basi. Na mimi tuseme nimekubali, tunakwenda katika uchaguzi, tukachagua mwenyekiti wetu ambaye atatuongoza, haina tatizo, limeshapita hilo. Mimi isipokuwa niko nazungumzia kitu ambacho kile sikupendezewa nacho kusema kweli. Hata kwa mfano, toka juzi mimi napigiwa simu na wanachama wale wenye kadi za Equity Bank, zile kadi za mashabiki, wanataka kuja kupiga kura. Sasa hili nalo ningependa labda pengine kwa faida tu tuzuie Simba, kamati ya uchaguzi itoe tamko, zile kadi zinakubalika kupiga kura na mashabiki. Wakati nipigia simu watu wa Arusha, watu wa Songea, watu wa Mtwara, watu wa Lugoba kule, unaona bwana, watu wa Kibaha, watu wa Masasi wamenipigia, ambao wana zile kadi za mashabiki wanataka kuja. Yaani hata kwa mfano kama wakati ule Manje kwa alipochaguliwa, kadi za posta zilitumika. Sasa na hizi sasa zitatumika, ili kabla mgogoro haujatokea, basi kamati ya uchaguzi ya Simba ingetoa tamko kwamba hao bwana wanaruhusiwa, hawaruhusiwi. Unaona? Sasa wengi wanipigia simu, sasa mimi nashindwa kuambia kwa sababu mimi sio kiongozi, lakini bwana nichukue nafasi hii labda watusaidie kamati ya uchaguzi kwamba wale watu waruhusiwa au hawaruhusiwi. Lakini pia lingine mimi ambacho nilikuwa na wasiwasi nacho, wala si FCC, sio niliona katika mitandao kwamba si katiba imesimamishwa sio 2018. Sasa nao watueleze kwamba itatumika katiba gani sasa, ya 2018 au katiba ipi? Maanake hii inaonekana kwamba inakinzana na kanuni za BMT. Niliona katika mitandao kitu kama hivyo, na hiyo nayo wangetuambia ili usiende katika mgogoro.
Kwa hiyo ijulikane.
Kwa hiyo kwa ufupi tu nasema nimekubaliana nao na maamuzi yale. Simba yetu wote twende katika uchaguzi, haina tatizo.
No.
Mzee, mmelaza mapema mzee wangu. Kwa nini mmefanya mambo haya bwana?
Hatari. Ah. Ila yenyewe Maulidi wanasema,
Ah, mzee, eh? Na mzee anataka kujua sasa katiba ipi, kwa sababu kuna watu wana kadi kweli, kusema kweli wana zile za Equity.
lakini si wanasema umri na nileo, umri na ilmu.
Sawa, yeye mwisho wa siku baada ya kuona sarakasi zote hizi alizofanyiwa, yeye kakubali sawa.
Yeye mimi chipenda mzee, muda fulani walimwambiaga, walisemaga ilmu si na nini, mzee Kinyamira akajitoa, akanapiga ile elimu ya jua ile.
Ne. Mhm. Ehe. Ndio. Ehe.
Na kweli mzee akapata cheti.
Akamaliza.
Kama mnasemaje?
Ehe.
Mnasemaje? Niko vizuri, mnasemaje?
Eh. Ehe.
Wakaona mzee mbishi namna hii. Nafikiri sasa hivi wameweka kipengele kigumu cha kumfanya kimbani mzee. Lakini sasa pia mzee naye Ametoboa pale. Kwa hiyo sasa watumie nguvu ya ziada.
Katoboa
Sasa hii nguvu ndio imeshtusha mimi.
ime
Hii nguvu iliyotumika hapa hii ya mzee kaenda kule kajua ndio kwenye haki na
Kwanza picha imeanza, anasema rufaa yake kama ilipotea hivi. Sababu baadaye akaambiwa bwana tuletee kopi.
ndio
Na
Mimi nawaleteni vipi kopi hii?
lakini Maulidi wameainisha kipengele elimu na umri.
da bwana
Sawa, lakini kwanza hili jambo silitakiwa liishe siku moja tu, kama vipengele ndio hivyo.
yes kapambania na
Hili jambo sila kumaliza siku moja tu.
bana
Anasema siku 30 limekaa.
umri wako na elimu yako sisi bana basi.
Basi.
Lakini
Unajua kuna vitu vingine bwana vinaletaga maswali
Lakini kwa nini jambo
no, mbona
mengi kweli.
litaka mwezi mzima?
mwanzoni alifanyiwa hivyo lakini aliambiwa mwanzoni kabisa kabla hajakata rufaa.
Kule kamati ya uchaguzi mnazungumzia TFF walimwambia hivyo.
Ndio umri na elimu kama unakumbuka.
Sasa majibu kwa nini ile kesi ikae siku 30?
Kwa nini? Swali liko hapa. Kwa nini?
Labda pilika pilika za Taifa Stars.
Why?
Labda pilika pilika za Taifa Stars kwa
Kwa kazi za ofisini hazifanyiki. Kamati.
Unajua Musa, kwa kitu kimoja.
naam.
Wenyewe wanasema kesho dhani na mbuyu wake.
Ala.
Unajua Waswahili wasema hivyo. Unapochaguliwa kuwa kiongozi wa kila, mfano labda kiongozi wa Wasafi, si ndio eh?
Naam.
Una washikaji zako, una marafiki zako, una ndugu zako, utakuwa ndani. Kwa unapopewa kamati labda ya maadili au kamati yote ambayo kuna sehemu unatakiwa utoe hukumu ambayo ni nzito, unatakiwa uvue vitu vyote, ubaki uadilifu. Ushauri mzuri eh?
Naam.
Ubaki nini? Uadilifu.
Uadilifu.
Sasa lakini ndani ya uongozi wako ukiingiza mapenzi au urafiki, ndio hayo unayoyaona. Haki zinakuta mara nyingi zinafichwa. Lakini ili jambo mfano lingekuwa labda linawasaidia wa upande mwingine, sasa ukiacha huu mzee, basi lingehukumiwa haraka zaidi na mngejua. Lakini sasa ile jambo lina faida kwa mzee, ndio unakuta hiyo miezi 30.
Siku
Na Wakudere
Siku 30.
30.
Siku 30.
Mpaka miezi 30 bwana, rudi mimi naona mfupa siku 30. Na sikwambie mtu bwana, mzee kazungumza kweli, Simba ni ya
Sasa na
Na kopi ilipotea.
wote.
unaona unachokisema wewe ndio Kosato ameniandikia, Cosato Chumi Gaza, mbunge wa Mafinga, anasema mzee Dalali ni kichwa aisee, huyu mzee safi sana, ana upeo sana. Hili la kadi za mashabiki ni kweli, wengi hawana uelewa. Dalali anajali maslahi mapana ya Simba.
Na kwanza katika moja ya mafanikio makubwa ya Simba Sports Club,
Ndio.
kule anapoingia kule Bunju kule, mzee kahusika sana.
Ndio huyu. Huyu mzee mafanikio yote unayoona ya
Na Simba Day ile.
Na nakwambia
Simba ndio huyu.
Simba Day unakumbuka?
na katika mzee na katika mtu ambaye katika uongozi wake sikumbuki lini alifungwa na Young Africans Sports Club.
Huyu
Sikumbuki mimi.
Na Momo pamoja na Maulid pia tumeandikiwa hapa na Maulid
ndio kiboko ya Yanga huyu. Huyu mzee Dalali huyu. Huyu ndio kiboko huyu.
Naam.
Kitenge.
Ndio.
Maana nimekuita majina yote mkuu.
Na
Ndio kwa sababu nilikuwa sisikii hapa.
Devota Kiwelu Sports Lady anasema kwa maelezo ya Hassan Dalali ni wazi kuna ukakasi sana katika hizo kamati. Anasema haiwezekani karatasi za rufaa zikapotea na wakaomba kopi kutoka kwa mkata rufaa.
do.
Sasa kama ya Hassan Dalali imepotea akaongea, je, zimepotea za watu wangapi mpaka sasa?
Naam. Umeona vitu hivyo?
Devota Kiwelu.
Umeona wewe mzee wa Kudere?
Umeona maneno ya Maulid?
Mimi nilikwambia wewe.
Maneno yangu sijatupa Maulid.
Kwamba
Maneno yangu sijatupa. Nimesema kabisa. Mnapoingia katika hizi sekta jamani, mvue mapenzi, muweke uadilifu.
Kwa maana hiyo kama
Mvue nini?
Mapenzi,
Muweke
Uadilifu.
uadilifu.
basi.
Chloride oxide power.
Basi, yes.